Sisitizo la kiongozi wa Korea Kaskazini la kujiweka tayari jeshi la nchi hiyo kwa ajili ya kukabiliana na Marekani. Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kaskazini, ameviagiza vikosi vya ulinzi vya nchi hiyo, sekta ya uundaji silaha na kitengo cha silaha za nyuklia cha nchi hiyo vijiandae kuingia vitani na Marekani, ikiwa ni jibu kwa hatua kubwa za kichokozi na uhasama za nchi hiyo. Hili ni agizo la wazi la kiongozi wa Korea Kaskazini kwa ajili ya kujiweka tayari jeshi la nchi hiyo kukabiliana na Marekani. Marekani pamoja na waitifaki wake katika eneo, yaani Japani na Korea Kusini, zimetatiza pakubwa hali ya usalama ya eneo la peninsula ya Korea, na kwa msingi huo Korea Kaskazini pia imeimarisha uwezo wake, ikijaribu kuonyesha kwamba Pyongyang haitakaa kimya mbele ya vitisho vya Marekani na ina uwezo wa kutosha kwa ajili ya kukabiliana na vitisho vyovyote vya Marekani. Lee Wan-ti, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusiana na hilo kwamba Marekani inadhani kuwa kwa kuishinikiza pakubwa Korea Kaskazini inaifanya nchi hiyo isalimu amri mbele yake. Hii ni katika hali ambayo Pyongyang kivitendo imeonyesha kuwa si hasimu mwoga mbele ya Marekani na imesimama imara kwa nguvu zote mkabala wa vitisho vyovyote vya Marekani. Bila shaka Korea Kaskazini zaidi inategemea kuimarisha uwezo wake wa kijeshi na si kuliweka tayari jeshi lake. Kwa msingi huo, kiongozi wa Korea Kaskazini amesisitiza kuwa Pyongyang itaendelea kustawisha ushirikiano wake wa kistratejia na nchi huru zinazopinga ubeberu duniani. Msimamo huu wa kiongozi wa Korea Kaskazini una umuhimu kwa sababu katika miaka ya hivi karibuni idadi ya nchi ambazo zimedhihirisha msimamo madhubuti dhidi ya Marekani zinazidi kuongezeka, na Marekani pia inashadidisha vikwazo vyake ili kukabiliana na nchi hizo. Pamoja na hayo, nchi zinazopinga sera za Marekani zimeunda klabu ya nchi zilizowekewa vikwazo katika jitihada za kupunguza athari za vikwazo hivyo vya Marekani dhidi yao kwa kutatua na kukidhi mahitaji yao mbalimbali. Kwa msingi huo, kiongozi wa Korea Kaskazini amechagua kustawisha uhusiano na nchi zinazopinga uistikbari duniani kama stratejia yake ya kivitendo ili kuimarisha nafasi ya Korea Kaskazini mkabala wa Marekani. Ali Hazai, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, anasema hivi sasa nchi ambazo zinapinga sera za Marekani zinachukuliwa kuwa nguvu muhimu na yenye tahadhara katika uga wa kimataifa. Nchi hizo zinaharakisha mchakato wa kuimarisha nafasi ya mashariki mkabala wa ile ya magharibi kwa kuunda taasisi za kimataifa, na bila shaka Korea Kaskazini pia haijioni kuwa mbali na mchakato huu tajwa. Ala kulihali, hatua ya Korea Kaskazini ya kuviagiza vikosi vyake vya ulinzi kujiweka tayari inaonyesha kuwa upande wa pili wa nchi hiyo ni Marekani na mwitifaki wa nchi hiyo, yani Japani na Korea Kusini, hazina thamani yoyote kwa Korea Kaskazini kwa upande wa kijeshi. Kuimarisha uhusiano wa karibuni kati ya Korea Kaskazini na Russia kunatimia katika mtazamo wa kuimarisha ushirikiano wa kistratejia wa pande mbili. Lakini hilo halimaanishi kuwa Pyongyang inategemea uwezo wa kijeshi wa Russia au China, bali inaweza kukabiliana yenyewe moja kwa moja na vitisho vya Marekani. Washington pia imeituhumu mara kadhaa Pyongyang kwamba inaipatia silaha Moscow ili kutumika katika vita dhidi ya Ukraine, lengo likiwa ni kutoa pigo kwa uhusiano wa Korea Kaskazini na Russia. Lakini pamoja na hayo yote, Russia inaendelea kukuza ushirikiano wake na Korea Kaskazini na kuipatia msaada wa kiufundi ili kuimarisha uwezo wake wa kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.